Yesu tawala, nakualika unitawale. Tawala Yesu tawala, Yesu tawala, ye nakualika utawale. Tawala Yesu tawala. Sema tena Yesu tawala. Maishani mwangu tawala. Nakualika, nakualika utawala. Yesu tawala, tawala. Tawala matoleo yangu siku ya leo. Yesu tawala. Tawala Yesu, nakualika. Utawala. Tawala, tawala. Tawala Yesu tawala. Tawala Yesu nakualika. Nataka ushike sadaka yako na mikono yako. Sadaka utetea maisha yetu. Sadaka ukutetea katika kila hali. Maybe inakutetea katika njia zako mahali unapita. Inakutetea katika njia zako mahali unasimama. Inakutetea katika watoto wako. Nataka nenea sadaka yako enda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, fungua milango yangu ninaenda kutoa sadaka hii. Ninapokutolea fungu za kumi Bwana utawale. Riba la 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 boshi la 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 basa. Hallelujah. Utawale, utawale. Tawala Yesu, tawala. Ah, Yesu tawala. Nakualika, nakualika. Yesu uta. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, nakualika utawale maisha yangu. Niendapo kukupa hizi sadaka, Bwana zikubalike mbele zako. Asante kwa neema hii, asante kwa ukuu wako, asante kwa fadhili zako. Nitawale, nijalie neema. Wapendwa hawa waendapo kutoa sadaka zao, naomba zikubalike mbele zako. Wabarikie wanapoenda kutoa, wabarikie fungu zao za kumi. Fungua milango mingi, muovu shetani asiingilie maisha yao. Waendapo kukutolea sadaka, sadaka utetea maisha ya watu wako. Bwana, shuka ukatende mambo makubwa, ukajitukuze siku ya leo. Asante kwa sababu ya kile ambacho umefanya maishani mwetu. Asante kwa sababu ibada haiwezi kamilika bila sadaka. Tubarikie sadaka zetu tunapokukutolea. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kushukuru. Amen. Tuomba tukaweze kutoa sadaka. Alafu kwaya tafadhali, tunapoenda kutoa sadaka hapa.
Yesu kwetu ni rafiki,
Yetu wa mbinguni, kwa jina la Kristo twasema ni asante. Umetupa nafasi nzuri, tumelisikia neno lako, umebariki njia zetu, umebariki mioyo yetu. Hatuna budi kusema uhimidiwe na uinuliwe milele. Na Bwana umetukumbusha na kutueleza ya kwamba haukutuita kwa sababu tulikuwa wazuri, lakini Bwana umetufanya kuwa vyombo kwa ajili ya kukubali mwito wako. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Bariki wa mama hawa, bariki wazee hawa, bariki vijana hawa wa kike na wa kiume, bariki watoto wetu ewe Bwana. Kila mahali mtu ameitwa na wewe Jehova, akaweza kupasimamia, akaweza kuendelea na kukutukuza Bwana, ili ukamfanye kuwa kile anataka kuwa. Twasema asante Baba, na nena ulinzi wa damu ya Yesu juu ya wazee hawa. Kanisa letu na ninenea ulinzi wa damu ya Yesu wa mama, wazee, vijana wote na wananea ulinzi. Bwana wa mbingu, waendapo watu hawa na warudipo, washirika wetu wote, hata wale ambao tuko na wao ambao wamepatiana apologies zao siku ya leo, Bwana, mahali walipo wafikiwe na hii neema. Tuombe ya kwamba uwape amani na uwape ushindi. Ombea huduma hii amani, kibali na uwezo wako uwe juu ya kila mmoja Bwana. Asante kwa ajili ya praise and worshipers, asante kwa ajili ya choir, asante kwa sababu ya neno la Bible Study, asante kwa sababu ya programa wetu, asante kwa ajili ya neno la siku ya leo. Bwana, tunasema ni asante. Washirika wetu wote ambao wamejitoa kuingia katika ibada ya leo, hata na wageni wetu, tuomba uwabariki. Kila mmoja aliye katika ukumbi huu apokee baraka zitokazo mikononi mwako, apokee ulinzi utokao mikononi mwako, apokee ukuu utokao mikononi mwako. Tunasema ni asante, maana kando yako hakuna mwingine. Tunapoanza wiki hii, tuomba utufunike na damu ya Yesu, tuomba kibali, tuomba neema, tuomba mapenzi yako makubwa itendeke juu ya maisha yetu. Fungua milango mingi kwa watu wako, wale wametoa matoleo yao, wafungulie milango ya baraka na ushindi, na ukuu wako uwe juu yao. Asante Yesu. Wasema uhimidiwe na uinuliwe. Peke yetu hatutaweza. Twakualika Bwana ututawale na utufanikishe wiki hii. Tualika watoto wetu watawale. Twakualika utawale wazee hawa, wamama hawa, kwa utukufu wa jina lako. Thank you Jesus. We praise you and we worship you. Thank you Jesus. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kushukuru. Sema amen. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, itanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata, zitanifuata mimi, nitakaa, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. And may the grace of the Lord Jesus Christ. Salimia watu wawili watatu.